Kama kufurahisha nini?
Yaani hapa ninachokiwaza. Siona huu mpira jinsi unavyoenda. Yaani mimi hapa ninachokifikiria kichwani kwenye dakika 85, 88 hapa katikati hapa.
Wataka unikimbie.
Subutu.
Hapo mpaka mpira unaisha, hamna kutoka.
Nikukimbie.
Hamna mpira kutoka. Kutoka mtu hapa hakuna.
Yaani hapa stoki. Yaani kwenye hizo dakika Mr. Pacome lazima atie kitu kwenye nyavu.
Anafanya?
Afu watu ndio.
Mavi yako.
Alo Pacome. Afu nikwambie kitu mume wangu. Jamani mimi nampenda Pacome. Yaani kaka ninampenda mpaka palipoandikwa basi. Kwanza mkaka fulani hivi akiingia uwanjani anajua kuunyamvua mpira. Mpira, yaani mtu huku yeye huku anajua kuuficha mpira. Hajaachia mpira golini. Alafu kaka ana mwili wa mazoezi. Kitambi hamna. Akikimbia.
Wewe. Hivi maneno unawatoa wewe au kuna mtu mwingine hapa anayeongea? Huyu Pacome ni mumeo. Nani huyu Pacome?
Ni mchezaji wa Yanga mume wangu.
Ni mchezaji wa Yanga. Unajiachia, unaongea. Aya, mimi na kitambi. Toka nenda kwa na kitambi. Mimi sina kitambi. Sikia nikwambie. Ili nikatishe mauzi humu ndani. Hii TV mimi nauza. Hii TV nauza. Au isipokuwa naivunja sasa hivi. Hivi kumbe mimi nimeamini ukiona wanawake wanapenda sana tamthilia fulani ya mapenzi, basi atachagua bwana mumo kwa tamthilia. Kwa hiyo nawe maana yake tayari. Kwa hiyo Pacome sasa tunamwangalia humu. Angekuwa jirani. Kwa hiyo watoto mmoja angekuwa Pacome, si ndio?
Sasa mbona kama unanidhalilisha mume wangu?
Umemsifia Pacome ana kitambi. Ana kitambi. Mimi ninacho kitambi. Kwa hiyo wenye vitambi si unawachukia? Angekuwepo mtani sasa sikuwa na kitambi Pacome.
Mimi sijamaanisha hivyo. Yaani nilichomaanisha mimi, anacheza vizuri. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Sikia nikwambie. Sitaki malumbano, sitaki nikuzalilisha wewe mke wangu. Umeelewa vizuri? Mawili, toka nenda kwa Pacome au mimi TV nauza hii. Nauza unaivunja sasa hivi.
Ah, mume wangu.
Tena mpigie jamaa simu aje kuchukua hii TV.
Sasa yote ya nini mume wangu? Mbona unataka kujifananisha wewe na Pacome?
Eti mama. Nini? Mpaka ya malumbano yote. Eti baba. Nini?
Ndio mwambie sasa.
Sio niambie, baba nakuuliza nini?
Yaani kiukweli mwanangu, hapa tulikuwa tunaangalia mpira. Kwa hiyo kwenye kuangalia angalia mimi nikamzungumzia Pacome, yani kwamba anacheza vizuri, kiukweli nampenda Pacome. Basi ndo babako amekasirika.
Yameisha.
Mimi nimemuelewa mama vizuri alichokuwa anakizungumza. Alichokizungumzia mama tofauti na ulivyokielewa wewe. Alizungumzia mapenzi mama, alizungumzia ni mapenzi ya mpira. Sio mapenzi uliochukulia wewe na kuhisi wewe. Ulipofikia ni pabaya sana. Hii hatua ulofikia kutaka kumfukuza mama. Ni right, ni bora ungevunja TV kuliko kumfukuza mama.
Yameisha.
Mama, ni kweli limeisha?
Haya tayari ameisha mwanangu. Wewe nenda tu kapumzike.
Alitokea mwanangu. Kwanza nafurahi najua mwanangu sasa hivi kweli umekuwa. Nenda kapumzike baba. Nimekuelewa sana wewe ongea.
Sawa wazazi wangu, mimi naenda kupumzika.